Watoto wanane unawapa chakula afu mmoja akatakiwa kwenda shule, unagawa sehemu kwa sababu atakutana na watoto wengine kule wapi? Kule shuleni. However little it is, ikiungana ile nyingine kinakuwa kingi na kinapewa kwa pamoja. Kwa hiyo wende hili haina ugumu, linaweza likawa ni gumu kama kuna familia ambayo kwa kweli kwa siku usiku na mchana hawali, wanalala njaa. Lakini wazazi wakiungana inawezekana. Watendaji wa kata kwenye ngazi shule za kata zote, hatutakueleweni kama kutakuwa na shule ambayo watoto hawali chakula mchana. Tulipokuwa kwenye kikao cha kuzindua msimu wa kilimo, bila shaka shule tulikubaliana na mlikuwepo hapa, na tunaendelea kupita kuweka hamasa. Faida ya kula chakula cha mchana wakiwa shuleni inawezesha kwanza watoto kutengeneza umoja na mshikamano, kutengeneza jamii yenye nini tunaita ile social, yani social community inaanzia pale shuleni. Social life, ushirikiano, mshikamano unaonekana. Lakini kama wazazi hawataona namna ama kama mtu watu hakuna kwamba wasile shuleni, manake wewe unataka ututengeneze kuanza kutenganisha, kutuvunjia umoja. Kwa hiyo chakula cha mchana kinawafanya watoto wawe na umoja, lakini kinatusaidia kuwatengenezea lishe na kuondoa udumavu. Kwa hiyo watendaji wa kata tutapita na tukifika kwenye kila kata, cha kwanza tupate taarifa ya namna gani mnafanya kwa ili watoto wapate chakula cha mchana. Sisi tuna chakula cha kutosha, mahindi ya kutosha, maharage tunayo, mara nyingine hata ndizi zipo kama Mwese kule. Lakini pia tumehimiza kila shule ipande miche na miti ya matunda ili kuboresha. Tumeshasema maafisa kilimo Mwita Daiko, tumeshasema wale wataalamu maonyesho ya kwenye nane kule vile nini vile zile bustani za nyumbani tumeshasema zihamie shuleni. Kila shule zipo kama tulivyofanya watu wa Mwenge pale Ifukuto. Kwa hiyo na afisa elimu tutakupima na wewe kwenye shule zako zote kama hayo mambo yanatekelezwa. Kama yatekelezwi unakuwa umeshatuangusha. Na kama hujatuangusha wewe, anayetuangusha ndio umeshachukua hatua. Kwa hiyo tunapofika kwenda kumaliza msimu huu mwezi wa 12 tunapofunga shule, na bahati nzuri kuna mvua, kila sehemu pale pamekaa vizuri.